Karibu katika mada ya leo ambapo tunaangazia muda sahihi wa KupunguzaUzito kwa urahisi na ni kwa nini. KupunguzaUzito kwa ufanisi kunategemea muda sahihi wa kuanza mchakato huu na kufanya kuwa rahisi na endelevu. Hapa tunachambua nyakati bora zaidi za kupunguza uzito na sababu zake, kwa nini nyakati hizo ni bora. Kwa naye mpaka mwisho video hii ili jifunze zaidi. Sababu ya mwisho ni sababu ya muhimu sana. Kipindi cha kwanza, kipindi cha asubuhi, kuanzia saa 11 alfajiri mpaka saa 4 kamili. Kwa nini? Metabolism iko juu asubuhi, na asubuhi mwili una kiwango cha juu cha metabolism, hivyo kufanya mazoezi wakati huu kunasaidia kuchoma mafuta kwa haraka. Homoni ya cortisol ipo juu. Homoni ya cortisol, hii homoni husaidia kuchoma mafuta na inaongezeka asubuhi. Hivyo kufanya mazoezi au kula chakula sahihi kunasaidia mwili kutumia mafuta yaliyohifadhiwa. Mazoezi yanafanya kazi vyema. Kufanya mazoezi kabla ya kula, kufungua kinywa, yaani kula kile chakula cha asubuhi, fasted cardio, husaidia kuchoma mafuta kwa haraka zaidi. Njia bora: fanya mazoezi mepesi kama kutembea, kukimbia au mazoezi ya viungo. Kunywa maji ya uvuguvugu na limao au chai ya kijani ili kusaidia uchomaji wa mafuta. Kula kifungua kinywa chenye protini nyingi na nyuzi nyingi kama mayai au mboga. Kipindi cha pili ni kipindi cha majira ya joto kama mwezi Oktoba, Februari katikati na katika nchi za kitropiki au katika miezi ya 7, 8, 9 katika nchi yetu Tanzania. Kwa nini? Joto huongeza kiwango cha metabolism, hivyo husaidia mwili kuchoma kalori kwa haraka zaidi. Kwa wale wanaoishi kwenye maeneo yenye baridi, mwili huhifadhi mafuta zaidi wakati wa majira ya baridi, hivyo ni rahisi kupunguza uzito wakati wa joto. Kama unapanga kupunguza uzito, ni vizuri ukapanga muda wakati wa joto. Njia bora: kula vyakula vyepesi kama matunda na mboga nyingi. Fanya mazoezi ya maji kama kuogelea au kutembea mchana wakati wa jua. Kunywa maji mengi ili kuepuka upungufu wa maji mwilini. Kipindi cha tatu, hapa ni kipindi cha mwezi wa Ramadhani, kipindi cha miezi ya kufunga au kipindi cha Kwaresima kwa Wakatoliki, intermittent fasting. Kwa nini? Kula katika muda mfupi 8 hours na kufunga kwa muda mrefu 16 hours husaidia kutumia mafuta yaliyohifadhiwa. Watu wengi hupunguza uzito haraka kwa sababu hula chakula kidogo kila siku. Inasaidia mwili kujisafisha kupitia mchakato wa autophagy ambapo seli zinajirekebisha na kuchoma mafuta. Njia bora: kula mlo kamili na wenye afya kwa wakati wa kufunga. Epuka vyakula vyenye sukari nyingi au wanga rahisi. Kunywa maji mengi na mazoezi mepesi wakati wa mchana. Kipindi cha nne, hiki ni kipindi cha baada ya sikukuu, Disemba to January. Kwa nini? Watu wengi huongezeka uzito wakati wa sikukuu kutokana na kula vyakula vya mafuta na sukari nyingi. Ni wakati mzuri wa kuanza upya kuweka malengo mapya ya afya. Njia bora: punguza wanga na sukari kwa muda wa wiki chache baada ya sikukuu. Fanya detox kwa kunywa maji mengi na kula matunda yenye vinyuzi. Anza ratiba ya mazoezi kidogo kidogo ili kuepuka uchovu mwingi. Kipindi cha tano, hapa ni kipindi cha miezi 3 kabla ya hafla muhimu ikiwemo harusi, sherehe na likizo. Na kwa wale ambao ni waigizaji au actors huwa kuna kile kipindi kabla ya hafla muhimu. Kwa nini? Una muda wa kutosha kupunguza uzito bila msongo wa mawazo. KupunguzaUzito kwa taratibu ni rahisi kuliko kufanya haraka kwa wiki chache kabla ya hafla. Unaweza kuzingatia lishe bora na mazoezi bila madhara ya kiafya. Njia bora: panga ratiba ya chakula chenye mlo kamili na afya. Ongeza mazoezi hatua kwa hatua ili kuepuka uchovu wa ghafla. Punguza vyakula vya mafuta na sukari taratibu baada ya kuviondoa ghafla, yaani kuviondoa hivyo vyakula, endelee kukula, lakini unapunguza taratibu. Je, ni lini unapaswa kuanza KupunguzaUzito? Asubuhi au wakati wa kipindi cha baada ya sikukuu, wakati wa kiangazi? Niandikie kwenye comment section ili nione kama umejifunza au mawazo mapya ya ni lini ni muda sahihi wa KupunguzaUzito. Ikiwa unataka matokeo mazuri, ni vyema kuchagua muda unaofaa zaidi kulingana na mtindo wako wa maisha na uwezo wako wa kujifunza tabia mpya za kiafya. Ufunguo wa mafanikio ni uvumilivu na kufanya mabadiliko kwa taratibu. Ulikuwa nami Daktari Nikomba, tukutane katika mada ijayo. Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kushare video hii kwa marafiki.